Wa Kanduyi wamenilea sana, wamenitoa mbali, walinitoa kule wakakuja hata hapa Posta Ground, wakaniambia line ndio hii, na wakanifanya mimi nikakuwa mbunge wa Kanduyi katika hii Posta Ground. Sasa watu wa Kanduyi nawaambia kongole, kongole, kongole. Leo tumekuja hapa kwa empowerment. Empowerment tuko nayo hatuna? Naibu wa rais yuko hapa ama yuko? Papa wa Roma yuko hapa ama yuko? Na gavana Lusaka. Hebu tuone makofi, makofi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa niaba ya watu wa Kanduyi, ukifika Nairobi, ambia Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kutusaidia sana tukapata Masinde Muliro Stadium. Hebu nione makofi ya Masinde Muliro Stadium. Kitu cha pili, ofisi ya passport ya immigration tuko nayo hatuna? Hebu tuone tena rais asikie. National Polytechnic tuko nayo ya comrade ama hatuna? Hebu nione comrade. Affordable housing tuko nayo hatuna? Hebu nione makofi ya affordable housing. Kile naibu rais wanatuomba tu ukifika huko kumwona rais wa Jamhuri ya Kenya, hawa comrades wa Sangalo wamesema ile barabara yetu ya Sangalo na ile ni tutengeze kule ndani. Cha pili, KMTC yetu hapa, tafadhali tusaidie, tumeweka 10 million lakini tutaomba tusaidie tuweke infrastructure kwa hiyo KMTC yetu. Security, wana security hawa ndugu zetu askari hawa wana matatizo mingi sana. Naibu wa rais walikuwa wanasema tukifika huko Nairobi tuwasaidie kuweza kupata magari ya kuweza kufanya patrol kwa sababu wana mashida nyingi sana. Alafu ya mwisho wanasema nataka kuuliza vijana mpo? Leo tumeanza safari ya kina mama. Tunaunga akina mama. Si walitubeba miezi 9? Wametubeba kwa mgongo. Hata jioni watatubeba, si ni kweli? Sasa wanaomba ya kwamba uweze kurudi tena, uweze kurudi tena naibu wa rais, tuangalie maneno ya hawa vijana Gen Z hawa, kwa sababu hawa ndiyo viongozi. Mimi sitaki kusema maneno mengi. Mimi pia kusaidia akina mama hawa ambao kwa heshima yao wamenipatia hii nafasi, nataka kuwatolea shilingi 300,000 kusaidia.